Atakayezitimiliza na kuzitenda, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Maana nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Mmesikia watu wa kale walivyoambiwa usiue, bali mimi nawaambia kila mtu amtazamaye nduguye kwa hasira, kila mtu amtazamaye ndugu yake kwa hasira itampasa hukumu, na mtu akimfyelea ndugu yake itampasa baraza, na mtu akimwapiza itampasa jehanamu ya moto. Basi ukileta sadaka yako madhabahuni na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako madhabahuni uende zako, upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako. Patana na mshtaki wako upesi, wakati wapo pamoja naye njiani. Yule mshtaki asije akakupeleka kwa kazi na kazi, akakupeleka kwa askari, ukatupwa gerezani. Amini nakwambia hutoki humo kamwe, hata uishe kulipa senti ya mwisho. Mmesikia watu wa kale walivyoambiwa usizini, lakini mimi nawaambia kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Jicho lako la kuume likikukosesha, ling'oe litupe mbali nawe, kwa maana ya kufaa kiungo chako kimoja kipotee, wala mwili wako mzima usitupe katika jehanamu. Na mkono wako wa kuume ukikukosesha, ukate utupe mbali nawe, kwa maana ya kufaa kiungo chako kimoja kipotee, wala mwili wako mzima usitupe katika jehanamu. Imenenwa pia, mtu akimwacha mkewe na ampe hati ya talaka. Lakini mimi nawaambia, kila mtu amwachaye mkewe isipokuwa kwa habari ya uasherati, amfanya kuwa mzinzi, na mtu akimwoa yule aliyeachwa azini. Tena mmesikia imenenwa, tena mmesikia watu wa kale walivyoambiwa usiape uongo, ila mtimizie Bwana nyapo zako. Lakini mimi nawaambia msiape kabisa, wala kwa mbingu, kwa maana ndicho kiti cha enzi, wala kwa nchi, kwa maana ndiyo pa kuwekea miguu yake, wala kwa Yerusalemu, kwa maana ndiyo mji wa mfalme mkuu. Wala usiape kwa kichwa chako, maana huwezi ukaufanya unywele mmoja ukawa mweupe au mweusi. Bali maneno yenu na wewe ndiyo ndiyo, sio sio, kwa kuyazidio hayo yatoka kwa yule muovu. Lakini mtu akupigia shavu la kuume, mgeuzie na la pili. Atakaye kulazimisha na kuitoa kanzu yako, mwachie na joo pia. Atakaye kulazimisha mwendo wa maili moja, nenda naye mbili. Akuombaye mpe, na atakaye kukopa kwako usimpe kisogo. Tena mmesikia watu wa kale walivyoambiwa, umpende jirani yako na mchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu.
Fungu la kwanza. Isaya 60 fungu la kwanza. Ondoka waangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Isaya 58 fungu la kwanza. Piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwaambie watu wangu kosa lao, na nyumba ya Yakobo na dhambi zao. Waisa sasa fungu la kwanza. Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Mithali 10 fungu la kwanza. Mwana mwenye hekima kumfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Kutoka 20 fungu la 8. Ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Kutoka 20 fungu la 16. Usimshuhudie jirani yako uongo. Kutoka 20 fungu la 14. Usizini. Kutoka 20 fungu la 15. Usiibe. Zaburi 25 fungu la kwanza. Ee Bwana, nakuinulia nafsi yangu. Oshila.
Mimi naitwa Ela Ngoti, naenda kusoma Biblia ya kwanza.
Bwana ndiye.
Mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Enyi watoto,
Enyi watoto, watiini wazazi katika Bwana, maana ndiyo haki.
heri
Moyo safi, maana watamuona Mungu.
furahini
Katika Bwana tena nasema furahini.
moyoni mwangu
Moyoni mwangu nimeweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi.
kumcha Bwana.
Kumcha Bwana ndiyo chanzo na maarifa.
Bwana ni nuru
Bwana ni nuru yangu, nimwogope nani?
na yaweza
Mambo yote yatutiaye nguvu
kutii.
ni bora Sadaka.
E Bwana,
Nifundishe amri zako, nami nitashika hadi mwisho.
neno lako.
Neno lako ni taa ya mguu wangu na njia ya mwanga wangu.
Baba yetu.
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
Hapo mwanzo
Kulikuwa Neno, naye Neno alikuwa kwa Mungu, naye Neno alikuwa Mungu.
Bwana asipoulinda,
Bwana asipoulinda mji, waulindao wakesha bure.
waheshimu
Waheshimu baba yako na mama yako, ili siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi yao na lako Mungu.
wamtumainio Bwana,
Anasema ndiyo Bwana kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele daima.
kwa kuwa furaha
Kwa kuwa furaha hii tumepewa
mwanangu
mwanangu,
abe
usahau sheria zako, bali moyo wako ishike amri zako.
na amri hii
Tumepewa na Mungu, yeye ampendaye Mungu apende na ndugu yake. Ndugu yake ni tifari.
basi.
Basi mtiini Mungu, mpinge shetani naye atamkimbia.
Karibu.